Turudi tena kwenye mada ya matunda. Leo London nimefuma ili fenesi. Sasa fenesi, yani katika matunda ambayo ni ghali Ulaya na kuyapata ni nadra, fenesi ni mfalme. Nilikuwa nafikiria parachichi ni ngumu, maana parachichi kama ile hapa ni paundi 2.59, ni bonge la parachichi, na ile ulipata katika maduka makubwa, ni viduka vidogo vidogo vya pembe za chaki kwa wanania Wahindi na wa Sri Lanka. Hichi hapa ni karibu paundi 2, yani 1.99, ni kama shilingi 4,000 5,000, kiparachichi hicho. Hilo kweli nafika kama 6,000 labda, hilo bonge la chichi. Sasa na papai, hii kipapai hichi hapa, kawaida nyumbani hata 1,000, shilingi 1,000 ununue, hapa ni paundi 2. Paundi 2 ni kama shilingi 4,000 5,000. Sasa tuzungumzie ili fenesi bana. Fenesi kuna masikio mangapi? Kama 10 ukihesabu. Tafikia hata 10. Nimehesabu kama 7. Hiki kipande, angalia hiki kipande nilichonunua jana. Zamani tulivyokuwa wadogo mgombani kule Moshi, kwa tunakula yani unaacha hii tu ndo unatupa hii ili ganda, lakini haya yote unakula hii. Sasa kwa vile imekaa sana dukani, mimi siwezi nikala hii. Maana imekaa dukani pale nimekuta iko katika friji. Sasa hiki kipande hapa ni shilingi karibu ni paundi 3,000, ni kama shilingi 6,000 karibu. Hivi vifenesi vitatu. Huwezi kula watu wengi, vingine unachanganya na matunda mengine. Sasa ulaji matunda natakiwa uchanganye haya matunda matamu peke yake. Kuna hizi kaki zinatoka Brazil, tamu sana. Kaki ni hii hapa, iko hivi. Inatoka Brazil na Spain. Unakula na pea hizi, changanya. Nakiwa matunda matamu peke yake na matufaa. Unayachanganya matunda matamu yanakaa pamoja. Sasa hii hapa fenesi ni tunda tamu. Sasa inatakiwa ile pamoja. Katika ulaji matunda Afrika ni muhimu sana. Watu wanalalamika, oh, tumbo kitambi nitatoaje? Matunda yanasaidia kuondoa vitambi. Uli na chakula, unakula matunda peke yake. Na kunywa sana maji. Unakunywa maji, unasubiri kama dakika 15, afu unakula matunda. Na matunda yatakiwa ule asubuhi, yani usile na chakula. Tena ni vizuri unakula kabla hujakula chakula. Baada ya chai mimi ndio nakula matunda. Inasaidia ngozi, inasaidia kuleta nguvu mwilini, inasaidia kuondoa, kwa mfano kama ukiwa na kidonda kinapona upesi, inasaidia nywele kwa wanawake, haiba zile za ngozi na nini. Basi ndio hivyo. Ndio hivyo sasa. Na matunda matamu peke yake na matunda machachu peke yake. Matunda matamu kama maembe, na mapapai na ndizi pamoja. Basi fenesi hilo. Tunda chachu kama nyanya, nyanya ni tunda chachu, yani acid. Na machungwa na mananasi unakula peke yake. Yaani ukila usichanganye pamoja. Kwa mfano unakula ndizi unachanganya na nanasi, hapana. Haya matunda matamu peke yake. Kuna mtaalamu fulani ameandika hiki kitu kinaitwa food combining. Food combining ni mseto, ni namna unavyochanganya vyakula tumboni. Yaani vinavyokwenda tumboni vina nani pamoja. Anaitwa nani jina lake? Ngoja niliweke hapa. Anaitwa nani tena yule mtaalamu? Unaona amesema hapa unakula vitu peke yake, yani uchanganye. Hebu tuende kwenye jina food combining. Hiyo ukitazama kwenye Google, ukienda kwenye food combining utaona nani yake. Anasema unachanganya maacid peke yake, sweet fruit ambayo nimezungumzia matunda matamu peke yake, kila melon na matikiti maji peke yake, melon, unaona hiyo ni substitute, alafu melon hii hapa, melon, tikiti maji peke yake. Avocado au parachichi inasabika ni tunda la nini, la mafuta, unakula peke yake pia. Na vitu vingine kama nyama na nini. Ni jamaa ambaye ameandika, anaitwa jina lake hapa Dr. Timothy Johnson, na mada inaitwa food combining. Ni muhimu sana kuzingatia kwamba tumbo haliwezi ukalijazie vyakula vingi visivyochanganyika. Kwa hiyo unavyokula unakula peke yake. Kwa hiyo fenesi leo unavyokula nakula na hiyo matunda matamu. Nitaweka pia na papai na ndizi katika huu mseto. Lakini fenesi kulipata, yani lazima tuthamini matunda Afrika, rafiki yangu. Ndio hivyo tena. Tunayo mengi.